Mimi mwenyewe nimekuja naumwa, tumechoka.
Tumechoka jamani, tunaumia. Hii Simba itakaa lini vizuri?
Atakuja kutuua huyu Matola.
Kwa nini wanatuumiza? Watu wanapoteza maisha zao, watu wanakuja uwanjani wanapoteza hela zao.
Mbona
Yaani pale aondoke Matola na Mangungu, mambo mengine atakaa sawa.
Na Mangungu hatumtaji. Mjomba nakwambia mpinzani hakuna mpinzani wala huyo huyo mpinzani
Hamna mpinzani nzuri, hana kiwango Azam ya kutufunga sisi.
Bado wanaendelea kumkumbatia.
tunamkandaga kila mwaka, akijitahidi yeye ni sare.
Mmekutana na Azam ya Ibenge.
Hapana, no.
Hamna kitu pale.
No, no.
Azam hamna kitu.
Nakataa.
Sisi makosa yetu wenyewe ndio leo tumefungwa kwa ajili ya huyo kirusi huyo.
Mara ngapi Azam ananifunga? Mara ngapi Azam? Leo ndio anajua kunifunga. Leo ndio ushindi wake katika yote.
Ndio.
Wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kufunga. Hayo ni makosa ya nani?
Hebu niambie nafasi gani alikosa mchezaji? Naomba Salome nisaidie.
Amekosa nafasi mbili.
Mawili sawa, hiyo ni sawa, unasema mawili.
Mutale na golikipa
Hiyo ni mchezo. Anaweza akakosa, lakini angalia Matola anachofanya. Leo anamchezesha striker ambaye haperform.
Nani seka gani?
Hakucheza lolote. Mukwala anamchezesha mpaka dakika ya 70. Inaumiza.
Anamwacha Soa nje.
Yaani toka aanze hajaonyesha chochote Matola.
Na magoli matatu kwenye ligi.
Nani huyu? Nani? Mukwala.
Lakini mmefurahi mchezo uliopita, Mbeya City imemtandika goli 3 mkiwa na Suleiman Matola huyu huyu.
Kwamba mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City mbona mlifurahi?
Sasa Salome, nilizungumza asubuhi na toka juzi nazungumza kwamba kama ni mna viongozi mnaona Matola anafaa na kweli atatuletea matokeo, hebu mpeni timu afu tuone. Yameonekana Salome, kwamba kweli huyu anastahili kuwa kocha, kweli anastahili kuwa kocha mkuu huyu. Huyu atimuliwe,
Kwamba inasemekana asubuhi bwana lisiti zako watu wanazo, ulisema Matola apewe.
apewe timu. Kwa sababu gani?
Ulimaanisha nini?
Sikiliza, nisikilizeni.
Angalia kamera sasa.
Nilizungumza apewe timu, lakini kocha wa kigeni asiletwe. Hapo nilikuwa na maana yangu, nilikuwa na fumbo langu. Kama mnanielewa waandishi, fumbo langu lilikuwa nilijua kwamba huyu hastahili, kimeonekana.
Ndio ulifumbue.
Ndio.
Ilikuwa fumbo langu kwamba niye si mnasema kwamba tumecheza mechi tatu, sawa, mpeni timu tuone, yameonekana.
Hatumtaki Matola.
Na pia nilisema kwamba huyu akipewa timu, kocha wa kigeni asiwepo, timu apewe yeye kama yeye. Lakini kimeonekana
Na tayari dua yako imekamilika. Dua limetimika, limeonekana.
kwamba kweli hafai.
Angeshinda huu mchezo.
Na mpaka hapo nilisema kwamba kama mna mpango wa kumleta kocha wa kigeni, Matola aondoke.
Aondoke.
Nilitoa kauli hiyo.
Kweli.
Muhindi, mpaka hapa mlipofika mnadhania Simba shida ni nini?
Shida ni viongozi, shida ni benchi la ufundi.
Viongozi.
Salome, hata yule ambaye anachota maji ya Simba aondoke.
Aondoke.
Yule ambaye anahudumia maji katika Simba, katika mechi za Simba naye aondoke.
Yaani fagio lipite.
Benchi lote lifagishwe pale.
Yaani kifupi tu benchi
Ni kweli. Rudia umesema?
Benchi lote liondolewe. Benchi lote liondolewe.
Liondolewe.
Yaani viongozi wa Simba pale wapulize benchi lote liondolewe. Liondolewe.
Bwana Muhindi, kwa hiyo leo naenda kulalaje ndugu yangu?
Dalala hata maji haishuki.
Kipindi yupo Pantev hapa kati. Sawa, yeye alikuwa zungumzi, anakaa nyuma anafinya mikono. Ina maana yeye ndo anaongea na wachezaji. Baada ya Pantev kuondoka na Mbeya City tumefanyaje? Tumeshinda. Simba sasa hivi imegawanyika mara hizi. Simba imegawanyika mara hizi. Mangungu ana timu yake, Matola ana timu yake wachezaji, na huyo nani sijui wana timu yao mo Simba. Sisi tunaumia. Hatutaki mtu yoyote, tuvunje tena. Tunasemaje? Simba kwa sasa ivunje kuanzia benchi la ufundi mpaka kocha. Tuite tena upya. Ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi hujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida sio wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivyo? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Sasa si mpinzani kukwambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo hayo kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani?
Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Ana uwezo huo.
Lakini ngoja leo kafanyaje? Anatembea. Na Solo Saaduni umemwona leo? Leo man of the match anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba, yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii Engineer S.
pia kusubiri uchaguzi mwakani.
Nakwambiaje, tusubiri uchaguzi. Leo hii nchi gani juzi hapa? Nani huyu yule jamaa kijeshi yule?
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja. Timu inakosa nafasi. Tatizo sio uongozi, mnakosa magoli.
Nasemaje? Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu. Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Waondoke wote wale.
Wote ni kweli.
Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri mkuu, tunaomba watuonee huruma sisi wana Simba, watuambie tumng'oe vipi. Sisi tunaweza kumng'oa kwa vyovyote, sawa, hatumuhitaji.
Hatumtaki.
Leo hii wametuambia sisi mashabiki ambao hawamtaki Mangungu wasiingie ndani ya uwanja.
Walimkataa kwenye jimbo lake Kilwa. Yule hana sifa.
Sisi tumepenya na tumeingia. Sasa bado tunamwambia pamoja na kutuzuia sisi tusiingie uwanjani, baadhi ya mashabiki ambao sisi tunaonekana sawa, sisi tunaingia uwanjani kwa sababu hatujaenda kwake, tumeenda kwa Lupaso, kwa Mkapa, tumekuja kuangalia Simba yetu.
Hatumtaki.
Kwa hiyo tunakuomba serikali, Mama Samia na waziri mkuu, sawa, tunaombeni hili swala mliingilie kati. Sisi wana Simba tumeshachoka kulia kilio cha mbwa mwizi, tumeshachoka. Kwa hiyo tunaomba ndugu zanguni, huu ujumbe umfikie Mangungu kwamba watu hawakuhitaji.
Kilusi.
Huu ujumbe umfikie Selemani Matola kwamba watu hawakuhitaji.
Hatumtaki.
Uiachie timu hii. Timu sio ndugu yake, hii timu sio baba yake, hii timu sio ya ukoo wake, aiache timu.
Amluki, waache.
Na sisi kuna wazungu ambao wanaweza kaiongoza timu, ila sio Selemani Matola, bado hatoshi.
Hatoshi, hatoshi.
Naam.
Kama inawezekana mkutano uitishwe.
Kumbe wewe ulisababisha kusepa basi.
Mkutano uitishwe ili tujadili tena kama unavyosema, ili sisi tutoe hoja zetu pale.
Bora kuwa na ajenda mbili lakini zenye mantiki.
Kwa hiyo unamshauri nini Mangungu kwa kumalizia?
Aitishe
Aitishe mkutano ndio.
Mwingine.
Uwe na ajenda hata kama mbili lakini ajenda mama kwa ajili ya mashabiki na wanachama wa Simba.
Hilo tu.
Alafu sisi tunakaa pale pale naye ili asitoroke. Akitoroka pale tunamshika. Yaani pale pale hapo tunakaa.